Yo, washikaji zangu, hii hapa ni break. So tumepiga story na watu kadhaa kadhaa kutokea hapa Magomeni kuhusiana na siku ya kesho, mtanange wa Simba na Yanga. Ila big shout out ziende kwa washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store ambao wapo Kinondoni studio pale na Sinza madukani, na pia bila kusahau Azizi International Barber Shop. Kesho unatuambia nini?
Kesho dakika 45 kipindi cha kwanza. Kagere kesho anapiga hat-trick. Kipindi cha kwanza anapiga hat-trick. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Kesho tunamdhihirisha kabisa. Yaani Yanga kesho ajiandae kisaikolojia. Kesho Yanga anakufa. Kesho Yanga tunampiga. Dakika 45 no hakika kabisa nani Kagere anapiga hat-trick.
Yaani timu inafungwa na Mashujaa ambayo sijui ya daraja la pili, sijui daraja la tatu, tushindwa kuwafunga sisi. Ah, itakuwa sio kweli. Timu gani hiyo? Si huyo kibonde wetu wa kila siku wanafungwa na Mashujaa daraja la pili, sijui daraja la tatu, alafu sisi Yanga kama Yanga, wachezaji wanajua majukumu yao, washabiki wanajua majukumu yao, yaani tukose kuwafunga sisi? Sijui.
Unaitwa nani na ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Ngugudu na mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Mkubwa, mtu ambie. Bonge moja la shabiki huyu hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh kama kawaida.
Unaitwa nani?
Tunashukuru kama kawaida.
Kama kawa. Jumamosi vipi?
Mosi fresh, yani Simba itashinda bila shida yoyote.
Umenichanganya kidogo. Umesema Simba?
Simba itashinda kama kawaida yani.
Kwa nini?
Tuna wachezaji wazuri, kocha mzuri, imejipanga vizuri.
Mimi kama nilivyowaambia, ushabiki wa Magomeni bwana una ladha yake. Yaani huyu ni shabiki wa Simba, lakini nikishuka chini unakuta, angalia vazi lake kwanza. Hebu tuambie kwa nini umevaa hivi?
Nipo kikazi uone. Kwa hiyo mimi sichagui nguo ya kuvaa. Mimi nguo yote napiga kazi.
Kwa hiyo hii ni ya kazi, hii ya timu.
Hii ya timu.
Yaani unajua kila mtu anavutia kwake. Mpenzi wa Yanga atavutia kwake Yanga na mpenzi wa Simba atavutia kwake Simba, lakini sisi tuko vizuri. Wachezaji kama hatuna uongozi, lakini kwa wachezaji wenyewe wana uongozi, kwa sababu timu iko vizuri, kocha yuko vizuri na wachezaji wana maelewano na kocha, kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Nyie mnamtegemea mchezaji gani aweze kuwaletea ushindi?
Wachezaji wa kutuletea ushindi wapo wengi, kuna Ajibu.
Hii mechi ya kesho sisi hakuna cha kupoteza. Mechi ya kesho, narudia tena, hatuna cha kupoteza. Wao waongee sana mpira sijui moja jumlisha moja sijui ngapi, lakini sisi tunachotaka kusema kama tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi, Yanga kesho ajiandae kupokea tu. Sisi kwetu kesho pointi 3 ni lazima kuchukua pale kwa Yanga. Yanga inaweza ikawa anabahatisha nini, Kakolanya hayupo. Kama Kakolanya hayupo, mimi nawapa ruhusa waweke magoli kipawa, aweke Kindoki, aweke na Ramadhani Kabwili wacheze. Yaani ule ule muda dakika 90 wawe magoli kipawa wawili pale Taifa, na mfunga na magoli kipawa wawili wale wale. Aweke Kindoki, aweke pamoja na Ramadhani Kabwili na mfunga pale pale Taifa.
Nimekutana na mzee wangu mmoja hapa. Bwana mzee, vipi?
Ah, salama mama.
Safi kabisa.
Ah, kheri kabisa.
Bwana, Jumamosi kesho tunaingia uwanja wa Taifa pale kwa ajili ya mpambano wa Simba na Yanga. Maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu bwana, sikiliza nikwambie. Simba hawana uwezo wa kumfunga Yanga. Mpira kiujanja ujanja tu hapa na pale na nini. Wamechukua sijui matunguli yao, sio wamecheza na Waarabu. Na wale Waarabu wala si team si lolote. Kama ni wachezaji sijui labda wameacha Arabuni huko na nini ndio wamekuja wao hapo ndio wamecheza cheza na nini ndio wamefunga sijui hawa Waarabu. Lakini mimi nasema wale mpira hawana Simba, wana mpira ujanja ujanja. Sisi hatuna vishindo. Sisi hatuna kikosi kipana. Sisi hatuna timu nzuri. Sisi hatuna mfadhili. Lakini siku ya Jumamosi mpaka jioni saa 12 kitaeleweka, lakini uhakika wa kuwafunga Simba sisi tunao. Sisi tunawafunga Simba bila matatizo yote.
Kipi cha kutuambia? Mmejipanga vipi na tunategemea nini kwenye mechi ya kesho?
Cha kwanza nataka tukwambie kwamba Yanga kesho anacheza na matajiri. Unasikia? Yanga ni watu wa kuombaomba, tunawaona wana mabakuli kwenye uwanja wanaombaomba. Unasikia? Kwa hiyo wanacheza na timu tajiri. Watu wanakuwa hawalali usiku na mchana, wanaroga. Lakini mpira si uchawi. Mpira ni mazoezi. Mpira ni pesa. Unasikia? Kwa hiyo sisi Yanga hatutomfungia kiuchawi, tutamfungia pesa na mazoezi. Sisi tuna mazoezi, tuko vizuri bana. Tuko vizuri. Hebu ukiangalia timu ya Yanga, Ukiitia sokoni pale wachezaji labda wawili ndio waweza wakaingia sokoni. Ni Ajibu na Makambo labda. Lakini waliobakia wote hata wapeleke kwa mkopo pale hawatakiwi.
Yule Chama yule alikuwa anaonea Wapemba tu. Wale Wapemba wale ndio walikuwa wanaonea michezo ya kupigana dadana sijui. Akaenda Misri akazingua. Wakawaleta hapa wakawachezesha Waarabu jua kali au sio na michezo yao kulogaloga ile. Wakawaweza Waarabu, lakini wamewabahatisha. Kesho kiama chao tunawaambia sisi tu kufungwa na Simba bwana. Wangekuwa mabingwa wangetufunga si mechi ya kwanza. Wamecheza mpira mwingi lakini wameshindwa kutufunga. Kesho nawaambia huyo Banka kwanza, huyo Banka ana hatari. Kotei anajua shughuli ya Banka. Muulizeni Kotei vizuri, namjua Banka nani.
Yo washikaji zangu, hii hapa ni break. So tumepiga story na watu kadhaa kadhaa kutokea hapa Magomeni kuhusiana na siku ya kesho, mtanange wa Simba na Yanga. Ila big shout out ziende kwa washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store ambao wapo Kinondoni studio pale na Sinza madukani, na pia bila kusahau Azizi International Barbershop.